Maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kwenye ulimwengu alipenda nini? Ni wewe, ni mimi. Unaliwazaje jambo la Mungu kutafuta jawabu kwa ajili yangu naye akamtoa mwanaye Yesu? Haleluya. Sasa kuanzia leo na kesho, Jumamosi, Jumapili ni siku maalum kwa ajili ya Mungu na wewe. Sasa tutachukua mwelekeo tofauti na siku zilizopita. Naomba sasa hapo ulipoketi, inua mkono wako juu, mkono wako wa kulia juu, mkono wako wa kushoto weka kifuani mwako. Licha ya watu wanavyokuelewa, hebu shusha kwanza mkono wako. Licha ya watu wanakuelewaje, umeolewa, licha ya mme wako anakuelewaje. Mme wangu ananichukulia kama mbwa tu, usijali hilo. Tuna siku 4 ambazo Mungu aliyekuumba hautayakumbuka mabaya ambayo wametendewa na watu, wala hautakumbuka safari ya miaka nyuma ngumu na ya majonzi na nzito. Hizi siku 4 zimebaki. Kama wewe ni mtoto, binti, na mara nyingine nikiwaza habari ya mabinti, mimi nao mabinti wakubwa wako hapa, lakini mara nyingine mabinti sina la kufanya zaidi ya kuwaombea Mungu tu. Binti anafikisha miaka 13, wazazi hawamtaki tena, baba hamtaki. Olewa sasa nipate mali yanisaidie, unafanya nini hapa? Usijali hilo kama ni binti ambaye unaishi maisha namna hiyo, na usichukue hatua. Wako mabinti wengine hivi ninavyozungumza na nisikia, kwao sio mgumu, lakini walifanya nini? Ilibidi waondoke, maana hawatakiki nyumbani. Unaweza kukuta nyumbani kwake ni hapo Bunda tu, mwingine labda ni Tabora. Unapokwenda kuinua mkono juu, jipe moyo. Usijali wanakuita mwizi, hata kweli umeshaua watu wengi sana. Haipo dhambi ambayo inashinda msamaha wa yeye aliyekufia pale msalabani. Wewe hauwezi kuishi ukatenda dhambi nzito ambayo damu ya mwanaye Yesu, Mungu wa mbinguni, aliyoimwaga kwa ajili ya kunisafisha mimi na wewe, itashindwa kukuondolea hiyo dhambi na kukufanya uwe kama vile hukuwahi kutenda dhambi wala kosa lolote. Haipo dhambi hiyo. Kuanzia leo na milele, tuonane tena tusipoonana. Libaya lolote ambalo utalikumbuka uliwahi kufanya, au utakumbushwa na watu au na mke wako au na mume wako au na jirani au na mahakama au na balozi wa nyumba kumi kumi, kwa sababu umepelekwa kwake mara nyingi sana, imeshindikana. Umefanywa vikao vya boma mara nyingi sana, wanakuona umekuwa sugu. Unapokwenda kuinua mkono juu, dhamiri yako isikushtaki kwamba lakini wewe si ndiye yule mlevi tu, wewe na wewe unainua mkono wa nini? Mungu atakusikia. Dhamiri yako isikushtaki, lakini wewe si mvuta bangi tu, lakini wewe si ndiye jambazi hapa Mugumu kote wanakujua.
Na wengine wataogopa kuja kwenye mkutano maana watasutwa. Na wewe umeenda kwenye mkutano kufanya nini? Wewe jambazi, wewe ungekufa tu. Ninaomba unapokwenda kuinua mkono wako, atakutendea Mungu aliyekuumba. Wasichotaka wanadamu utendewe. Ni umati umeponywa uponyaji mgumu. Mgumu imeponywa, na hizi siku tatu atakuponya kila kitu, hata usichowazia. Mungu aliyekuumba kwa jina la mwana Yesu atakutendea, atakutendea. Sasa unapoinua mkono wako juu kwa maombi ya dakika moja tu anayokuongoza, alafu tuingie kwenye neno, na baada ya neno uone kinachokwenda kufuata leo. Unapokwenda kuinua mkono wako juu, maneno hayo nao kuenda kukuongoza kusema, usiseme shingo upande, usiseme ukijisuta, usiseme na uoga. Njoo kwake muumba wako kama ulivyo. Njoo kwake kama ulivyo. Ukiitwa kwa mkuu wa wilaya inabidi ujiandae sana, viatu, nguo. Ukienda harusini, nasema nitaendaje harusini? Mimi naenda kuaibisha watu. Yaani nguo yangu, suruali, kitenge ndio hichi. Unashindwa kwenda harusini, maana yake haufai, unajisikia haufai. Kwa Mungu aliyekuumba, baada ya Yesu kukata roho yake pale msalabani, njoo kwake muumba wako kama ulivyo, kama ulivyo. Ukahaba limeshinda mgumu, hajui habari ya ukahaba wako. Nisikilize ujumbe huu, nisikilize napozungumza hivi. Wezi kuona jeshi la malaika limezunguka hapa, lipo limetanda juu ya uwanja, limetanda jeshi la malaika, na mmojawapo hao malaika waliotanda ni kwa ajili yako. Naongea habari hizi kwa miaka 42 sasa. Mungu alinituma nikiwa mtoto mdogo. Ukishika miaka yangu ukatoa miaka 42, utajua nilikuwa kijana mdogo. Kwa miaka 42 nimezunguka Tanzania, nimewajulisha watu upendo wa Mungu wa mbinguni. Mgeukieni bila tashwishi. Acha vinyago, acha mahirizi, acha sanamu, acha kujihukumu. Wapishe, wasamehe wanaokunenea mabaya. Samehe mume wako, hata angekupiga shoka ukapona chupuchupu. Mhurumie, sio yeye, ni nguvu ya mauti. Mungu wa mbinguni haangalii sura yako. Mungu haangalii madhaifu yako. Ndio maana akamtoa mwanaye Yesu Kristo toka mbinguni. Ni kwa sababu ya madhaifu yetu tulishindwa. Tulishindwa hata kuchana nywele. Unachana nywele, chana inakutoboa ngozi. Unakunywa chai ya kwako uliyopika inakuwa, kwa sababu mbaya wetu mauti iliamua kututesa kuanzia baba yetu wa zamani Adamu mpaka Yesu alipotuma ulimwenguni, nenda okoa. Inua mkono wako juu bila kujihukumu, bila kujihukumu. Mungu amekuweka huru. Wa mbinguni ndiye anayekuhesabia haki. Mungu akiwa upande wako, nani awe kinyume na wewe? Mungu akishaitoa damu ya mwana Yesu ikuoshe, nani atakayesema mkatae huyu? Inua mkono wako juu wa kulia, muinulie Mungu wako. Mkono wako wa kushoto weka kwenye moyo, sema maneno machache ninayokwenda kukuongoza useme: Baba yangu mwenye haki, ninainua mkono wangu kuelekea kwenye kiti chako cha rehema. Ninakuja kwako nisiye kuona kwa macho, Ila wewe unaniona kwanza kuumbwa kwangu na kuzaliwa kwangu na maisha yangu duniani, tangu nilipokuwa na umri wa siku moja mpaka sasa, mabonde, milima, miteremko nilikopita unajua. Naomba Baba mwenye haki, nimekuinulia mkono wangu, unayeniona nihurumie. Tangu sasa sijui pa kwenda, nangojea huruma na msamaha wa roho yangu na mwili wangu na maisha yangu siku zote zilizobakia za kuishi kwangu, wajua wewe, kwa jina la Bwana wangu na mponya wangu Yesu Kristo, amen. Shusha mkono wako. Itakuwa hivyo kama ulivyoomba, itakuwa hivyo. Sasa twende kwenye neno. Sina jambo ninaloweza kumtendea Yesu kwa kunituma mgumu, sina na sielewi. Uko nako nisikia, maana sio watu wataweza kufunga nyumba zao na maduka waje. Hata huko ambako mko manyumbani, nazungumza neno hili. Kuna jambo ambalo lina aina yake Mungu anatenda kwenye huu mji. Na huu mji sio manyumba, ni ninyi. Naomba mpigieni Mungu wa mbinguni makofi ninyi peke yenu. Twende kwenye neno ili sasa akutendee lile ambalo Yesu amepanga leo akutendee. Tufungue Biblia, kitabu kinachoitwa Biblia. Tufungue Biblia kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 10. Tufungue mara moja. Warumi mlango wa 10. Warumi mlango wa 10. Ninaomba tusome neno kuanzia mstari wa 6. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi: usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani, ni lile neno la imani tulihubirilo. Mstari unaofuata, kwa sababu ukimkiri Yesu, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ukimkiri Yesu, ukimkiri Yesu, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, ya kuwa ni Bwana, ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri. Kuna neno ambalo hapo sijui waandishi wa Biblia walitafsiri walisahauje kuliweka.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri imani. Hapo wamesahau hilo neno imani. Hukiri imani hata kupata wokovu. Kwa kinywa, mstari wa 9 ule, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki au hata kuhesabiwa haki, na kwa kinywa hukiri imani hata kupata wokovu. Mungu yuko mbinguni wapendwa. Yuko Mungu mbinguni. Nilikwambia hapa ile siku ya Jumatatu, nikakwambia hivi kwamba Adamu alitengenezwa na mikono yake Mungu, hakuzaliwa. Lengo la Mungu kuhusu Adamu ilikuwa ni kutengeneza kiumbe kwa mfano wake Mungu. Adamu alitengenezwa mzima mzima, mzima mzima, na nywele zake na meno yake na viungo vyake, mzima mzima, sayoyo aishi na Mungu wake milele, na Eva aishi na Mungu milele. Lengo la Mungu kwa Adamu na Eva, waishi na Mungu milele na milele. Kama wewe hapa ulivyo sasa, ungeishi na baba yako mzazi milele na milele na milele. Adamu ikashindikana, dhambi ikaingia duniani, kitu kinachoitwa dhambi. Balaa. Chukia dhambi kwa moyo wako wote. Hauna kitu ambacho umekosea Mungu wa mbinguni. Hauna sababu ya kuwa na kwiki. Hauna sababu ya kusema mgongo unauma. Wala Mungu hajataka kusikia jicho lako halioni. Dhambi. Dhambi ni kitu gani? Kuwa tofauti na Mungu anavyotaka wewe na mimi tuwe. Utofauti ambao umejiingiza kwako na kwangu ndio tu chanzo cha Adamu na Eva kufa. Ndio chanzo cha baba yangu na mama yangu kufa. Ndio chanzo cha wewe kuumwa eneo lolote ambalo unaumwa. Nisikilize. Jioni njema. Nguvu ya mauti. Nguvu ya mauti ikaingia kwenye figo au ikaingia kwenye moyo. Moyo ukakataa kufanya kazi vile Mungu alivyoumba. Figo ikaacha kufanya vile Mungu alivyoumba. Sikio la mwanadamu likaanza kuleta shida, likaacha kuwa sikio lile ambalo Mungu aliliumba. Tumbo la chakula likaanza kusema usile, usiniwekee ndizi kisukari, usiniwekee maziwa mgando. Tumbo likaanza kukataa maziwa mgando. Naomba unisikilize. Tumbo likaanza kukataa chakula chenye mafuta. Naomba unisikilize. Damu yako ikaanza kukataa chai yenye sukari. Mkaanza kusema nina kisukari. Ubongo wako ukakataa, ukaanza kusema nina stroke. Macho yako yakakataa, yakaanza kuzima. Kaanza kusema jicho langu hili limoja halioni, linatoa machozi. Mapafu yako yakakataa kufanya kazi yalivyoumbwa na Mungu. Ukaanza kukohoa. Baadaye ukasema ana TB. Kila kiungo, ini, figo, mgongo, mikono, macho vikavamiwa na kitu ambacho wewe huwezi kuingiza mkono kwenye hiyo figo alafu kichomoe hicho kitu kilichovamia figo yako. Huwezi. Na mimi siwezi. Na hamna mtaalamu anayeweza. Jana mama mmoja amesimama hapa kasema mimi nimezaliwa na hali hii. Nikamwambia umeenda wapi na wapi kutibiwa? Akasema hivi, hakuna mahali ambapo sijaenda. Alitumia maneno jana hapa.
Umeenda kutibiwa kutafuta msaada wapi? Akasema hamna mahali ambapo sijaenda. Shika hayo maneno, hamna mahali ambapo sijaenda. Ile binti akafikia miaka 15. Mama yake akamwambia, sasa binti yangu, jitetee mwenyewe, sasa ni mtu wewe mwenyewe una miguu yako ya kwenda. Na niliwahi kukutana na mtu wa namna hiyo kule Mafinga. Tukawa na mkutano kama huu. Sasa wakati kama hivi sasa, nusu saa ijayo, kama mnavyosimama hapa, tulipoanza kusema Yesu, Bwana wangu Yesu, tuko hapa sasa, hatujui la kufanya, njoo uturumie. Binti mmoja hapo kwenye kiwanja kule Mafinga akapanda juu kama mpira, yani ule mpira wa miguu, akapanda juu kama football, ule mpira unapigwa wa miguu. Niko kwenye jukwaa kama sasa, akapanda juu juu sana, karudi chini. Sijawahi kuona kitu cha namna hiyo. Kapanda juu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 12, iwapo natoa pepo kwa Roho wa Mungu, ni Roho Mtakatifu. Hivi tunavyotuona hapa ni Yesu ampeleke Roho Mtakatifu. Hutamwona akija, atakuja Roho Mtakatifu, ataingia ndani mwa wale watu, ataondoa pepo wote na majini yote. Wakati Yesu akianza kutembea kama atakavyotembea leo na jana na juzi hapa uwanjani, yule mama akapanda juu chini. Kwa hiyo Yesu akanielekeza la kufanya. Nikasema, pepo mchafu kwa jina la Yesu usimuue. Na wale ambao wametokwa na pepo wachafu, na ni wengi mno hapa kwenye uwanja tangu tumeanza, ninakuomba huo ndio mlango wako wa kumuishia Mungu milele. Wale wote ambao wameponywa, wote wote, na wale ambao kwa neema ya Mungu uliona wazi kimetendeka. Yaani juzi hapa nililia kwa sema kahurumia, wamejaa kule, wamejaa hapa, wamejaa kule. Mama mmoja hapa, unamwangalia mama ni mchanga tu, miaka sijui 30 amekwisha kabisa. Basi tu hembu naomba tu, hembu moyo wako mwambie tu Yesu asante kwa neema hii, uko moyoni tu. Lakini yule binti kapanda juu karudi chini. Kwa kifupi sana nikaja kuelewa baadaye, maana siku hiyo Yesu alimponya. Baadaye nikaja kusimuliwa habari ya binti kwamba hivi, na niongee kwa haraka haraka, muda wangu nataka kuisha. Nikaja kufuatilizia habari ya huyo binti baadaye kwenye huo mkutano wa Mafinga, maana Yesu alimponya pale pale, ndivyo Yesu alivyo. Sasa nikaja kuelezewa kesho kutwa yake mkutano ulipokwisha, kama yule binti alipokuwa mchanga mdogo, yani binti mdogo sijui ana miaka 3, alikuwa wanapolala usiku, wakilala usiku, yani ile saa ya kulala ikifika, yeye alikuwa anapanda na ukuta kama mjusi mpaka pale juu ya ukuta mwisho, alafu anafika pale juu ya ukuta anateremkia kwa nje kama mjusi, kama mjusi tu. Kwa hiyo mama yake alianza kuzunguka na yeye na baba. Sasa yule binti alipofikisha miaka sijui 10, 10 na ngapi, mama yake wakashindwa, wamechoka, wamezunguka na yeye Tukuyu yote, Mbeya yote, Mafinga yote, Tabora, sijui wapi na wapi na wapi. Miaka miaka unatembeza mtoto uko naye mgongoni tangu akiwa ananyonya. Tembea naye mwaka wa pili wa tatu, unaenda Tanga, unaenda Kigoma, unaenda Mwanza, unarudi nyumbani, unauza shamba, unauza baskeli, unauza redio, unaenda kukopa hela. Sasa hakuna kukopesha tena. Unasikiliza tena ni wapi, unaambia mpeleke Rukwa, unampeleka Rukwa. Kila mahali ni kwenda, ni kwenda, ni kwenda. Miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15. Huyo binti kule Mafinga, wazazi wake wakanawa mkono. Kwa hiyo akaanza yeye mwenyewe kwenda, kwenda. Kwa hiyo amezunguka mpaka hiyo siku pale uwanjani Mafinga, hana mahali ambapo hajaenda. Atakusimulia alivyokwenda baharini. Anaenda baharini, sio anafanyaje huko baharini, anateremka baharini. Ni mambo ya ajabu. Nguvu ya mauti. Nguvu ya mauti, kutesa, kuharibu kila kitu kiitwacho mwanadamu duniani. Mahali, kila mahali, ukienda Ulaya, ukienda wapi, ukienda kwa wakuu, ndio waliobobea kwa ushirikina. Nini sababu ya kubobea kwenye ushirikina? Ni kutafuta suluhu. Utamkuta ni rais, lakini usiku anapagawa shingo yake anakabwa.
Unaweza kukuta ni waziri, unaweza kukuta sijui ni kamanda wa kivita, lakini unaweza kukuta usiku wa manane anabebwa, ni bwana mkubwa hivi hivyo, anabebwa juu juu juu, anarudi saa 11 asubuhi. Sikilize, hilo ndilo ambalo Mungu alifikia mahali akasema, dunia niliyoiumba wanadamu kwa sura na kwa mfano wangu, niwaachie kwenye mateso haya, na baadaye wanapomaliza kufa kwenye miili yao niwatupe jalalani jehanamu. Kweli kweli, Mungu akajua dunia haijiwezi, akajua wanawake kule Mugumu hawajiwezi, wakina John Pallangyo ndiye mimi hatujiwezi, baba yangu hana suluhu, elimu yangu hainisaidii, fedha zetu hazitusaidii, mali zetu hazitusaidii, nyumba zetu za ghorofa hazitusaidii, nguo zetu hazitusaidii, wala sura zetu hazitusaidii. Akamtoa mwana Yesu. Unaliwazaje jambo la Mungu kutafuta jawabu kwa ajili yangu naye? Akamtoa mwana Yesu, akamwambia hata malaika, ningetuma malaika milioni 10 duniani hawezi kuniletea suluhu. Na ndivyo ilivyo. Wewe unadhani ni kwamba Mungu alimtoa Yesu kwa kumwonea? Maana ilikuwepo njia nyingine. Unadhani kwamba Mungu angeweza akapeleka malaika kama milioni 8 au trilioni wakafanya ile kazi Yesu aliyoifanya? Wasingefanya. Ni mwanaye pekee na ana wa pili. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ni wewe kwenye huu ulimwengu anayetazama, Mungu hana kitu na farasi, punda, machimbo ya Tanzanite, dhahabu kule Ulyankulu. Mungu hana kazi na hivyo vitu. Aliupenda ulimwengu. Kwenye ulimwengu alipenda nini? Ni wewe, ni mimi. Akakupenda wewe kwenye uumbaji wako wote. Akakupenda wewe kwenye the whole creation, kwenye uumbaji wake alioumba. Kitu ambacho anaona kwamba siwezi kuafiki na hiki kitu kiteseke hivi, ni mwanadamu tu, sio farasi, sio ngamia, sio twiga. Unaposikia hilo neno, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, alipenda kitu gani? Ni wewe tu na mimi tu. Mungu akasema nitafanya lolote nimrejeze mwanadamu pendoni mwangu, kwenye amani yangu, kwenye furaha ya maisha yangu, kwenye furaha ya mbinguni kwangu. Nitafanya kila nitakalolifanya. Akaangalia hili lile lile lile, amna. Miaka 4000 akaishia na mwana Yesu tu. Kila akiangalia hiki hiki, ni kama wewe unavyokwenda, ni kama unavyokwenda kwenye sanduku lako la nguo, nivae nguo ipi? Kuna jambo maalum. Ukiangalia hii sio yenyewe, hii sio yenyewe, mwishoni ni hii tu. Akaangalia vyote Mungu alivyo navyo, alichoona kwamba anacho cha thamani, akipoteze hicho. Mungu alisema nipoteze kipi cha thamani? Ndio maana kwenye Mathayo mlango wa 27 mstari wa 46 pale msalabani Yesu unasikia analia, Eli, Eli, Mungu wangu, Mungu wangu, lama sabaktanai, Mungu wangu, Mungu wangu, nimefanya nini mpaka umeniacha? Hauniangalii, haunijali, haunitambui, hauna kazi na mimi tena. Nimefanya nini? Why hast thou forsaken me? Why? Kwa nini umeniweka pembeni, umenisogeza pembeni? Kwa sababu wakati wa Yesu akiwa pale msalabani ananing'inia hapo mpaka majira ya saa 9, na kwa taratibu za dini ya Kiyahudi saa 9. Na hujawahi kujiuliza ni kwa nini Yesu alikata roho saa 9? Ni kwa sababu Mungu alishawaambia Wayahudi kwamba muda wa saa 9 ndipo atapokea dhabihu ya dhambi miaka yote. Hiyo ilikuwa ni sheria ya kumwabudu Mungu wa mbinguni kwa taifa la Israeli, kwamba kipindi cha Pasaka watoe sadaka ile ya kuomba msamaha wa dhambi saa 9, wachinje kondoo, mwana kondoo ambaye hana doa. Kwa hiyo Yesu majira ya saa 9 ambapo ndipo sasa anabeba juu yake siku ya Ijumaa, ndio Ijumaa mnasema Ijumaa ya Pasaka, ndio muda ambao Mungu kwa uweza wake, Mungu wa mbinguni Anachukua dhambi zako wewe zote na za kwangu mimi zote. Mungu yeye ana uwezo akaondoka na hizo dhambi akamfuata mwanaye pale msalabani Golgota anaponing'inia muda wa saa 9, akazimwaga kama unavyomwaga kitu kwenye ndoo, ukamwaga kwenye hii ndoo, ukamwaga kwenye ndoo nyingine. Nisikilize, watu hawajaelewa kuokolewa ni kitu gani. Kuokolewa sio kuacha kulewa, sio kuacha ujambazi. Kuokolewa maana yake ni kupona na hukumu ya Mungu mbinguni. Ndiyo maana ya kuokolewa. Hakikisha kwamba unaposema nimeokoka, hakikisha hauna dhambi inayokuhukumu Mungu alipo. Hiyo ndiyo maana ya kuokolewa. Na anayeokoa ni Yesu peke yake. Kwa hiyo Yesu akiwa pale msalabani, Mungu ana uwezo wa kuchukua dhambi zako wewe unayenisikia na kuchukua dhambi zangu mimi unayeniona na kuzimimina kwenye mwili, narudia, na kuzimwaga ndani kwenye mwili wa Yesu pale msalabani, ndani kwenye mwili wake. Kama unanisikia, inua mkono wako juu, shusha mkono wako. Akishamimina dhambi zako, wizi, uongo, uasherati, kuiba, kutukana, makosa yako, matendo yako yote ambayo umeyatenda, maovu, mabaya, uasi wote ambao umemtendea Mungu, akishachukua ile saa 9 Yesu mwilini mwake, dhambi zako zikaingia kwenye mwili wake Yesu. Nisikilize, kuanzia saa hiyo wewe ulioondolewa hizo dhambi zikabebwa zikaenda zikamwagwa kwenye mwili wa Yesu, kuanzia saa hiyo saa 9 jioni, aliye na dhambi zako sio wewe, ni huyu Yesu. Kwa hiyo sasa, ambaye sasa Mungu hana kazi naye sio wewe, ni huyu Yesu. Maana Yesu ndiye mwenye dhambi zako, ndiye mwenye wizi wako, ndiye mwenye kuua kwako, ndiye mwenye uzinzi wako, ndiye mwenye kutukana kwako. Sio wewe tena ni mtukanaji, sio wewe tena ni jambazi, sio wewe tena ni mzinzi, sio wewe tena ni muua watu, sio wewe tena ni kahaba, sio wewe tena ni mvuta bangi, ni huyu Yesu. Na Mungu saa hiyo ilibidi sasa aondoe macho yake kwa Yesu ili Yesu hahukumiwe. Naomba unisikilize. Ili Yesu ahukumiwe kwa dhambi ambazo tayari ziko katika mwili wake, ambazo Mungu amezitoa kwako, kaziweka kwake. Kwa kuwa sasa Yesu huyu ndiye ambaye ni mwizi. Nisikilize hapo. Huyu Yesu sasa hapa msalabani ambaye amebebeshwa wizi wangu ndiye mwizi. Amebebeshwa kuua kwangu, mimi ni muuaji, ndiye muuaji. Alipokuwa sasa ndio wakati wake wa kuhukumiwa hukumu ya dhambi hizi ambazo ni zake. Ilibidi Mungu sasa amwache ili mauti imuue kwa sababu ya dhambi alizo nazo. Wewe unadhani kilichomuua Yesu ni nini? Ni matokeo ya dhambi ambayo sasa Mungu amesema mshahara wa dhambi ni mauti. Na saa hiyo Yesu amebeba dhambi zako na dhambi zangu zote. Sasa lazima mauti iondoe roho yake, itenganishe roho yake na mwili wake. Hiyo ndio inaitwa kufidia dhambi zetu. Akahukumiwa kufidia dhambi zetu, akakata roho, akazikwa. Siku ya tatu Mungu akamfufua. Naomba tusimame juu. Lengo langu, kuna jambo nataka uelewe leo. Kwa nini Mungu akachukua gharama ya kiwango hicho? Inua mkono wako juu. Kwa nini Mungu akachukua gharama ya kiwango hicho?
Jiulize, kwa nini Mungu aliyekuumba akachukua gharama ya kiwango hicho kumuua mwanawe asiyekuwa na hatia kwa kosa ambalo Yesu hajatenda, kwa wizi ambao Yesu hajatenda, kwa uongo wangu ambao Yesu hajatenda, kwa ushirikina wangu ambao Yesu hajatenda, kwa ukahaba wetu ambao Yesu hajatenda, kwa hasira zetu ambazo Yesu yeye hajatenda. Hajatenda hata kimoja. Mwenye kutenda ni mimi na wewe. Ni kwa nini Mungu akafanya hiyo hatua ya kumharibu yeye ambaye hastahili adhabu yoyote? Ni pendo la Mungu juu yako na juu yangu. Ndicho kiwango anachokupenda Mungu wa mbinguni, na lengo lake ni ili uingie mbinguni. Ni ili uingie mbinguni, anahitaji kuishi na wewe leo hii. Lengo lake nilo. Shusha mkono wako. Nimeuliza hivi, ni kwa nini Mungu atende hilo jambo kwa huyu mwanaye Yesu? Amtume kutoka mbinguni aje duniani azaliwe. Baada ya kuzaliwa asiishi kama watu wengine, yeye amuue pale msalabani mbele ya dunia nzima, amuue. Mshikeni huyu mwanangu na wapeni ruhusa mumuue, na dhambi za dunia nimeweka juu yake, sasa muue. Naomba nikuulize tena, kwa nini Mungu afanye hilo? Afanye hilo kwa Yesu ambalo mimi ndiye angefanya kwangu, mimi ndiye ningeuawa. Nimekuja leo kwenye uwanja nikujulishe pendo la Mungu kwako na juu ya msamaha. Nikuombe ufungue moyo wako, ukubali mpango wake Mungu wa msamaha ambao hakutenda kwa siri, alitenda hadharani. Hakuna mtu duniani asiyejua Yesu aliuawa. Na wewe unajua Mungu wa mbinguni, nikizungumza hivi anakutazama wewe, anakulenga wewe leo hii. Ukatae umbali uliopo wewe kati yako na Mungu wa mbinguni. Kila saa naongea Mungu wa mbinguni, umrudie. Nazungumza leo Mugumu, ni wakina nani ambao watakubali hilo ambalo Mungu amekusudia juu yako? Umrudie kile ambacho kilikufanya Mungu akakukataa, ameshakiondoa yeye kwa gharama zake. Kile ambacho kilikufanya ukawa mbali na Mungu, na baada ya kuwa mbali leo hii na siku yako ya kurudi mavumbini, utaenda jehanamu kwenye hukumu ya milele. Hicho ambacho ndio sababu Mungu ameshaondoa. Likaja neno leo, Mungu akakwambia hivi, unapojiuliza nifanyeje? Mungu, nimekusikia na niko tayari. Asante sana Baba yangu wa mbinguni kumpeleka mwanao Yesu na kunifia msalabani na kuhukumiwa yeye msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Niko tayari, sijui la kufanya. Leo hii Mungu anakuambia la kufanya kwa neno lake. Ukikiri kwa kinywa chako, ni hilo tu. Kiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana. Kiri leo na nyumba yako, ikiwezekana na mume wako. Ukikiri kwa kinywa chako, kwa kinywa ni kiasi cha kutumia kinywa chako na kuitika tu na kumwambia Mungu Muumba, Mungu, kuanzia sasa hivi umeniita, umenialika mbinguni uishi na mimi milele, na ninalotakiwa kufanya ili nipokee hili ambalo umeshalipanga ni kinywa changu kukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana wangu. Ni hilo. Ukikiri kwa kinywa chako leo ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana na ukaamini moyoni mwako leo, siku ya leo Alhamisi, kwamba Yesu ambaye ni Bwana umemkiri alikufa. Maana neno limesema hivi, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Alikufa kwa ajili ya hukumu ya dhambi zangu. Ni hukumu ya dhambi zangu ndizo zilizomsababishia kifo. Ukiamini moyoni mwako ndivyo ilivyo kwamba alikufa kwa sababu ya dhambi zangu, akazikwa, akafufuka. Mungu amekufungulia mlango wa uzima milele. Mungu amekufungulia mlango wa uzima wa milele. Rahisi namna hiyo. Kuna jambo maalum Mungu anatenda Mugumu. Funga macho yako. Mlango wa mbinguni uko wazi.
Mungu aliyekupenda akikutazama, heri wewe. Ninaomba hivi, usipoteze muda. Usiseme kuna kesho siku ya Ijumaa. Usiseme ngoja nimalizie kibanda. Mtoto wa kike, wa kiume, baba, mama, licha ya mazingira ulio nayo. Binti moja akaniambia, nikiacha kazi ya kuuza baa na kujiuza mwili wangu nile nini kule Namanga. Miaka mingi iliyopita nilikuwa nimeingia kwenye hoteli tu kunywa chai, nikaanza kumuelezea habari za Yesu huyo binti. Kaniambia nikiacha kuuza pombe na kazi ninayofanya ya kujiuza mwenyewe nile nini? Naomba usijiulize maswali hayo unapokuja kwa Mungu. Ni kama vile moyo wako unauruhusu ukatae kufahamu Mungu ndiye nani. Naomba hivi jinsi ulivyo leo hii, na usiendelee kusema kesho nimalize, niolewe, nimalize kujenga nyumba. Leo siku ya Alhamisi ndiyo muda wako, Mungu anakusubiri. Ndiyo muda wako, Mungu anakusubiri kwa mbinguni. Ndiyo muda wako. Waandaaji wa kiti cha enzi wanaohusika na kuandaa chumba kwa ajili yako. Yesu akasema, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Nisingekuwa hivyo ningewaambia naenda kuandalia, nikimaliza kuandalia ninakuja kuwachukua. Liamini neno la Mungu siku ya leo, uliyejaliwa kusimama kwenye kiwanja hiki. Na sasa hivi naongea kwa uchungu wa Roho Mtakatifu juu yangu. Ninaomba usipoteze siku nyingine mbele yako. Ninaomba usiwe tena njia panda. Ninaomba mkutano huu utakapoishia siku ya Jumapili, ukumbuke kwamba watakuwepo watu wawili, makundi mawili yatakuwepo mkutano ukisha Jumapili, kwa waliopata msamaha wa milele na kwa ambao mkutano uliisha lakini hawakujaliwa kupata msamaha wa milele na kuishi na Mungu mbinguni. Mwito wa Mungu ni leo. Mungu huita. Mungu huita, na huwezi kumwambia Mungu niite tena kesho, niite tena kesho kutwa. Siku ya leo ndio majira yaliyokubaliwa. Kama jinsi ambavyo nilivyokuwa kijana mdogo miaka 42 iliyopita, hiyo siku Yesu aliponiita, nahitaji kukununua na kukusamehe na kukuosha kwa damu yangu, nikukabidhi kwa Mungu wako aliyekuumba. Siku hiyo Bwana akanijalia kuitika mpaka leo miaka 42. Naomba siku ya leo kama utakubali, mkubali Mungu pasipo kusaza, mkubali mwito wake, mkubali uzima wake wa milele. Neno la Mungu linasema kwenye waraka wa Yohana, na ushuhuda ndio huu, kwamba Mungu aliwapa wanadamu uzima wa milele, na uzima wa milele uko tu kwa mwanaye Yesu Kristo. Aliye naye mwana anao uzima wa milele, asiyekuwa naye mwana hana huo uzima wa milele, bali hukumu ndio inayomkalia. Ya nini uondoke hapa bado hukumu inakukalia? Baada ya kusikia habari njema za yeye aliyehukumiwa hukumu yote ya kwako wewe, kazi yako na kazi yangu ni kuitika tu, ni kushukuruje Mungu wa pendo kuu kwa kunipenda pendo hili, na iacha dunia na kazi ya mauti na shetani na kufuata, naacha kwa jina lake Yesu Kristo aliye njia na kweli na uzima. Akasema Yesu, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Akasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema, mkisema kwamba wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kumwamini yeye Yesu pekee, Mwokozi wa ulimwengu. Habari hizo zimefika Mugumu siku ya leo. Zilianza hapa Jumapili iliyopita, na kama siku zingali zipo, Yesu hajaja kuchukua watakatifu. Akipenda tutakuwepo mpaka Jumapili. Hauna uhakika wa Jumapili kama jinsi ambavyo hauna uhakika wa kesho. Naomba kama ninavyofanya kwenye mikutano yote, duniani ambao Bwana Yesu kwa miaka hii 42 aliwahi kunisimamisha mbele ya hadhara. Roho Mtakatifu aliponijalia kulinena neno la mkombozi wa Yesu, ukombozi wa Yesu na msamaha, akasema, kunyweni, hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kwenye mkutano saa kama hii, wakati Roho juu yangu na ndani mwangu akihitimisha, sikuacha kufuata mapenzi yake Baba yangu anitumaye, kama jinsi ambavyo nitayatii muda huu, na mapenzi yake ni haya juu yangu ya kukuhubiri kwangu. Sijaacha kukuomba kwamba sasa fanya uamuzi, ili sasa kama wanavyofanya uamuzi kokote nakosimama kwenye jukwaa kama hili, wakafanya uamuzi wasikiapo sauti ya mwaliko, na sauti ya mwaliko ndio hiyo. Chagua leo uingie mbinguni kwa damu yake Yesu, kwa mauti yake Yesu, kwa kuzikwa kwake Yesu, kwa kuuawa kwake msalabani, kwa kuzikwa kwake, na Mungu akamfufua siku ya tatu. Ukikubali leo kukiri kwa kinywa chako na kuamini muda huu saa 12 hii ya kuwa Yesu alifia dhambi zako na Mungu akamfufua, ukiamini kwa moyo wako, Mungu atakuhesabia haki. Mungu ataondoa hukumu yote kwako. Mungu atakufungulia kiti cha enzi. Mungu atakufungulia mlango wa uzima milele. Atakupokea kwa jina la Bwana Yesu. Sasa utakuwa mrithi wake kuanzia siku ya leo hata milele. Usiangalie unaoishi nao, usiangalie familia yako watasemaje, usiangalie majirani zako. Tubu dhambi zako leo, mkubali Mungu ni mwaminifu. Hatazami uso wako, anatazama moyo wako. Mwito wa Mungu kwako wewe, chaguo maalum la Mungu ni leo tu. Usiseme naenda nyumbani kufikiria, nikia hapa Ijumaa kesho nimeshaamua. Fanya uamuzi. Damu ya Yesu inakusubiri kwa masaa, kwa madakika ya sasa tu. Fanya uamuzi jema, maana damu ya Yesu inaongea mema pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu muumba wako, aliyekupa pumzi, roho yake ndani mwako na mwili wake kwa kusudi ili utukuzwe mbele yake, na atukuzwe maishani mwako. Uwe mteule wake, na kwenye nyumba na familia yako, na kwenye kijiji chako chote, na kwenye ukoo wako wakujue, na Mungu asimame akutambulishe kwamba wewe ni mteule na mtakatifu wake. Fanya hilo sasa, fanya chaguo jema, usikae njia panda na usisite, maana hujui saa ya kujiliwa kwako ni usiku wa leo ama ni kesho. Fanya uamuzi, msikilize Roho wa hekima wa busara akisema, akinong'oneza katika roho yako. Weka mikono yako miwili kifuani mwako. Kubali Yesu, kiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana na Mwokozi wangu kuanzia leo. Amini moyoni mwako sasa hivi, amini moyoni mwako right now, sasa na kuomba. Ndivyo ninavyoomba kwenye mikutano. Kwenye miaka 42 Bwana alionituma kumtumikia. Namshukuru Mungu wa mbinguni. Ni maelfu mikutanoni, hakuna mkutano Yesu aliwahi kunituma akasaza, wakaacha kusikia sauti ya mwito wa uzima wa milele. Ndugu zangu, leo sijaongea habari ya uzima wa mwili. Leo sijaongea habari ya uzima wa figo. Leo sijaongea habari ya uzima wa masikio. Ndugu zangu wapenzi wangu mlionipokea Mugumu, nikimtangaza yeye Mungu Muumba kwamba ameleta pendo lake kwetu. Nimeona umati wake na waume, watoto wa kike na wa kiume wakielekea kwenye lango la mbinguni, maana walikubali shauri la Mungu Muumba, maana walimtambua na kuamini katikati yasiyowezekana. Mwamini Yesu katikati yasiyokuruhusu kumwamini Yesu. Mwamini Yesu katikati ya wanaoamini vinyago. Mwamini Yesu katikati ya familia ambayo inaabudu sanamu. Mwamini Yesu katikati ya mji ambao kila mtu anaamini ukahaba na uzinzi tu. Wewe muamini Yesu. Naomba tu itakuwa kama wakati wa Nuhu. Hawakujua. Mungu akaja akamwambia Nuhu, ingia ndani. Nuhu akaingia ndani. Na Mungu alijua kwamba Nuhu angefunga yeye mlango wa safina, watakapokuja kumgongea, na Nuhu atakapochungulia aone jinsi wanakufa kwenye maji ya gharika, Nuhu atawafungulia tu. Kwa hiyo Mungu akaja yeye mwenyewe akasema, ili Nuhu asiwafungulie, naweka komeo mwenyewe. Anaweza Mungu akaweka komeo leo. Mlango wako wa kumfuata Yesu uwe ni mwisho. Leo siku hii utaenda kwa mchungaji wako, utasema mbona hukuniambia? Utawalaumu wengi tu. Utasema nilisikia habari hizi pale kwenye uwanja. Alikuja mtu mmoja hatukuamini, anasema ni kweli. Ilikuwa siku ya Alhamisi tarehe 17. Alituambia sana. Mimi nikarahisishwa tu. Kumbe ni kweli Mungu akafunga safina la Nuhu. Baada ya kufunga safina, Mungu akasema sasa maji yapate nguvu. Mungu anasema saa ya watakatifu kuondolewa duniani itakuwa fumba fumbua. Watakuwa waliambiwa, walisikia, wakabakiza bongo zao zikiwaza uzinzi wa jioni hiyo na ulevi wa jioni hiyo na ukahaba wa jioni hiyo na waume zao na wake zao. Mpowo ya taria bakatayo silia paya tio kanayo batayo si payo. Tubu dhambi tu. Kubali leo. Kubali leo. Kubali uamuzi wa mwisho. Mugumu. Mimi sizungumzi na walioko kiwanjani tu. Nazungumza na Mugumu, nazungumza na Tanzania, nazungumza na Afrika, nazungumza na Amerika, nazungumza na dunia. Dunia, saa yako ya kujiliwa imewadia. Wanaokubali leo kumgeukia Mungu kwenye uwanja huu mpaka saa yako ya kufa hautamwacha. Wanaokubali leo kutubu dhambi zao na Yesu awasamehe, mpaka saa yako ya kufa utaacha. Inua mkono wako juu kwa jina la Yesu wa Nazareti, mpaka saa yako ya kwenda kaburini, anza kutubu dhambi zako. Shusha mkono wako. Mboyolia toya taya tabio toya, tubu dhambi tu. Walioko tayari kukiri kuanzia leo Yesu Kristo ni Bwana. Walioko tayari kuanzia sasa mpaka kufa kuamini moyoni mwako kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, akazikwa, akafufuka, yu hai. Ulioko tayari kuamini Yesu Kristo alikufa, akazikwa, akafufuka kwa ajili ya dhambi zako, inua mkono wako juu. Shusha mkono wako. Ulioko tayari kuamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wako tangu sasa na milele, unakubali kuanzia sasa kumfuata Yesu na kutubu dhambi zako sasa na milele. Familia ikuangalie, ikukubali, ikukatae. Mwajiri wako akuangalie, akukubali, akukatae. Kuanzia sasa unampa Yesu maisha yako, uishi maisha matakatifu. Kuanzia sasa unatubu dhambi zako, uishi maisha matakatifu, umfuate Yesu. Inua mikono yako juu.
Tunakwenda kumwomba Mungu. Juta juu ya dhambi zako na usirudie tena.
Tuombe pamoja kwa sala hii. Juta juu ya dhambi zako. Yesu amechukua dhambi zetu pale msalabani. Usirudie tena. Sema, e Mungu wangu. Sema kwa sauti, e Mungu wangu, nimelisikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako. Ninajuta jioni ya leo juu ya dhambi zangu. Natubu dhambi zangu. Naungama dhambi zangu. Nisamehe. Nioshe jioni hii kwa damu yako Yesu uliomwaga msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Jioni ya leo natubu dhambi zangu. Nageuka leo na kukufuata wewe. Katika jina la Yesu, nisafishe leo. Nioshe kwa damu yako. Nifanye upya leo. Nipe uzima wa milele ndani ya maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kuniosha. Nimekubali leo. Nimekubali leo kwamba ulikufa msalabani ukabeba dhambi zangu zote, na kuanzia leo nimeokoka sasa. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunifanya mtoto wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba kwa imani.